Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini ni msaada mkubwa kwa serikali, kwani inasaidia kuhamasisha amani kwa kutengeneza raia wema, ambapo kwa sasa nchi ipo katika hali ya amani. Akizungumza na viongozi wa Baraza la Maaskofu Zanzibar katika mkutano wa viongozi wa dini kwa madhehebu mbalimbali ya Kikristo huko ukumbi wa Utengamano Welezo, mkoa Mjini Magharibi Unguja, Dr. Mwinyi amesema anathamini kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini, kwani imesaidia nchi kuwa katika hali ya amani na kuleta maendeleo.
Wadau wakubwa wa serikali katika nchi yoyote ni waumini wa dini mbalimbali, kwa sababu kazi mnayoifanya nyie ni msaada mkubwa kwa serikali yoyote, na kazi zenu kama tulivyoelezwa katika risala yenu ziko katika maeneo makuu mawili. Moja ni kutengeneza raia wema, la pili ni kutusaidia kutoa huduma za jamii. Nashukuru kwamba nchi yetu sasa hivi iko katika hali ya amani. Hatuna migogoro, hatuna vita. Nchi yetu sasa hivi tuna mshikamano wa wananchi wake. Nchi yetu sasa hivi tuna umoja. Hatuna malumbano ya kisiasa wala malumbano ya kidini. Hii imepelekea nchi iko katika hali ya amani na utulivu.
Akielezea maendeleo ya nchi, Dr. Mwinyi amesema ili kufanikisha sera ya uchumi wa buluu, mashirikiano ya pamoja yanahitajika ili kukuza uchumi wa buluu katika sekta ya uvuvi, utalii, bandari na uchimbaji mafuta.
Niseme kwamba uchumi wa bluu maana yake ni kuitumia vizuri bahari, kuitumia vizuri zaidi bahari kwa mafanikio yetu ya kiuchumi. Sasa ndani yake kuna sekta kadhaa. Hapa Zanzibar ya muhimu kabisa ni utalii, lakini kuna sekta ya uvuvi, kuna sekta ya ukulima wa mwani, kuna sekta ya bandari na sekta ya mafuta na gesi. Haya mambo matano tukiyafanya vizuri zaidi, sina shaka uchumi wetu utaondoka hapa ulipo. Tupo katika kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi utalii. Utalii wa Zanzibar si utalii wa fukwe peke yake, ni utalii wa historia vile vile. Na nyinyi mnatambua hata upande wa madhehebu mnazo maeneo ya kihistoria ambayo watalii wengi wanafika. Tukisaidiana katika kutangaza utalii wa Zanzibar, tukapata watalii wengi zaidi, bila ya shaka wananchi wetu watanufaika kwa kiwango kikubwa. Sasa COVID iliingilia, lakini sasa tunaona wageni wameanza kuongezeka. Ni imani yetu kwamba tutaufufua utalii ambao ndio njia kuu ya msingi wa uchumi kwa Zanzibar, ili tuweze kuondokana na athari zilizosababishwa na COVID kwa wananchi wetu waliokuwa wanategemea utalii.
Katika suala la udhalilishaji, Dr. Mwinyi amesema serikali itahakikisha inaendelea kuboresha matatizo yote ya kimiundo na kimfumo ili kumaliza tatizo la udhalilishaji nchini.
Mahakama hiyo imeundwa na tumebadilisha sheria ya kuhakikisha kwamba wanaoingia katika tuhuma za udhalilishaji basi hawapati hata dhamana. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba vita hivi tutashinda, lakini vinahitaji mchango wa kila mmoja wetu. Sasa hivi napokea maelezo ya askofu hapa aliyosema kwamba kuna haja ya kuwa na watu maalum kushughulikia hili. Udhalilishaji ukishatokea, wanaohusika ni wengi, kuanzia polisi, hospitali, DPP, mahakamani. Huku kote kunatakiwa tuwe tuna timu maalum, kwa sababu kila tukiendelea kuchelewesha hizi kesi, matokeo yake kesi zinaharibika, wale waliofanyiwa wanachoka, wazazi na waathiri kisaikolojia. Hili ni tatizo kubwa ambalo sote tuna jukumu ya kuendelea kupambana nalo. Mimi nilitoa ahadi, naendelea tena kutoa ahadi kwamba tutaendelea kurekebisha matatizo yote ya kimfumo na kimuundo wa kushughulikia kesi za udhalilishaji. Nia ni kwamba tupate ushindi dhidi ya tatizo hili kubwa lililoingia katika nchi yetu.
Akitolea ufafanuzi kuhusu ujenzi holela wa nyumba za ibada, Amesema ameshaagiza Wizara ya Ardhi kutenga maeneo maalum ambayo yatakuwa na huduma zote za kijamii bila ya ubaguzi wowote.
Kuhusu ujenzi holela wa nyumba za ibada unaopelekea baadhi ya nyumba za ibada ya dini mbili tofauti kuwa sehemu moja, hili ni tatizo, na nakubaliana kwamba hii imesababishwa na kutokuwa na utaratibu mzuri wa mipango ya miji. Nimeshawaelekeza Wizara ya Ardhi kwamba sasa, kuanzia sasa lazima nchi ipangwe. Lazima tuwe tuna matumizi bora ya ardhi. Kilimo kijulikane kiko wapi, ukulima uko wapi, makazi yako wapi, lakini sehemu ya makazi isiwe makazi peke yake. Watu wanahitaji kufanya ibada, watu wanahitaji kuzikana. Leo tunaanza kuishiwa na maeneo ya kuzikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwasisitiza watu wa Wizara ya Ardhi waendelee kupanga mipango miji bora zaidi ili tuondokane na matatizo na changamoto hizi. Maeneo ya ibada, maeneo ya kuzikana, maeneo ya makazi lazima yawe bayana, na kama serikali, kama katiba inavyosema, nchi lazima ihudumie raia wake wote bila kujali dini zao. Kwa hivyo hilo nitaweka.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, Mchungaji Shukuru Maloda amesema Wakristo wa Zanzibar wanaunga mkono jitihada zinazochukuliwa katika serikali ya awamu ya 8 kwa kutekeleza sera za uchumi wa buluu, kupiga vita vitendo vya udhalilishaji pamoja na kueleza changamoto zinazowapata ikiwa ni pamoja na kukosa maeneo sahihi ya ujenzi wa nyumba za ibada.
Sisi tunaendelea kukuhakikishia kwamba kila utakapohitaji ushauri wetu katika uteuzi, kanisa bado lina vijana wengi wasomi na wenye weledi wa kutosha kutoa mchango wao katika ujenzi wa Zanzibar yetu ya uchumi wa bluu. Wape nafasi zaidi, watoe mchango zaidi katika hili, hatuna mashaka.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi Askofu Agostino Shao amemwahidi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuendelea kumuunga mkono katika vita vya kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwani vimekuwa vikiathiri taifa, na kumuomba kuwepo na mawakili maalum wa kusimamia kesi zinapofikishwa katika vyombo vya sheria.
La udhalilishaji wa watoto na ulawiti. Wewe umelivalia njuga na ukaagiza kabisa maswali hayo yasiwe na dhamana, yashughulikiwe haraka. Sisi ni wadau wakubwa na tuna visa vingi tu. Ungekuwa na nafasi tungekueleza tungemuomba mratibu wetu akueleze vitu anavyokutana navyo katika nyanja hii ya udhalilishaji wa watoto na ulawiti. Sisi ombi letu Mheshimiwa Rais ni kwamba pamoja na ukali wako na kuweka sera, sisi tungeomba kuwe na mawakili hakimu ambao kazi yao itakuwa ni kushughulikia hizi kesi. Inapokwenda kwa DPP atafute ushahidi, na tunajua mshahidi mkubwa wa vitu hivi ni yule mwathirika, hakika hayaishi. Ukielezwa na waratibu wetu wanaofanya kazi hii, Mheshimiwa Rais, mtoto anasema nimebakwa na baba mdogo au baba mkubwa au mtu wa nje. Mtoto anajieleza, anaenda kwa daktari, anapimwa, ni kweli. Kesi hiyo inapelekwa eti kwa DPP, afanye uchunguzi, apate ushahidi, inachukua miezi 6. Wanafamilia wameshakaa naye na kumuelimisha, usiende unamshtaki mjomba wako, ni dhambi, ni kosa. Ile kesi inakosa uzito. Ndio maana tunasema na tunaomba kesi hizi, Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako na heshima ya kiti chako, iwe na mawakili maalum. Kesi zinapopelekwa polisi mara moja, mahakimu hawa waichukue na wamsikilize mtoto awe ndiye shahidi wa kwanza. Ama mashahidi wengine wanageuza kesi, na mara nyingi mwathirika ni yule ambaye tayari ametendewa tendo hilo.
Mkutano huo wa siku moja ni utekelezaji wa ahadi ya Rais Dr. Mwinyi wakati wa kuomba kura kutembelea maeneo yote kwa lengo la kutatua changamoto zao, ambapo umewashirikisha viongozi mbalimbali wa dini ya Kikristo wakiwemo wachungaji, Maaskofu wa madhehebu manne yakiwemo Katoliki, Anglikana, KKKT pamoja na TAG. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.